Rais, maeneo ya Vikawe Shule na Vikawe Bondeni tuna wananchi 125 ambao wanamiliki maeneo yao kihalali, wana hati na wanalipa kodi. Sasa maeneo yale yamevamiwa, kuna uvamizi. Utaratibu wetu siku zote panapotokea hali kama hiyo, njia ya kwanza unajaribu kuangalia, je, kunaweza kuwa na maridhiano kati ya wamiliki na wavamizi. Sasa katika ile eneo la Kinangololo ambao ni sehemu ya katika wale watu 121 wamiliki, maridhiano kati ya wamiliki na wavamizi hayakufanikiwa kwa sababu zifuatazo. Namba moja, wenye maeneo wanasema kwamba kwenye vile viwanja ambavyo mtu amevamia akajenga nyumba, basi wao wanaona okay, huyu atufidie, na mimi nikawaombea wafidie kwa siku ya mita moja kwa shilingi 3,000. Yale maeneo ambayo yako wazi, wale wenye maeneo yao wanahitaji kufanya shughuli zao. Kuna watu wengine pale ni wastaafu, mtu anasema eneo langu nataka nijenge. Kwa hiyo wale wavamizi sasa wao wanataka kile nilichowaombea kwenye vile viwanja ambavyo wameweka nyumba, wanataka na yale maeneo ya wazi wayachukue na walipe kwa siku ya mita ile ya shilingi 3,000. Pale bei ya soko inafika kama shilingi 12,000. Sasa wale wenye maeneo wanaona mbona hapa sisi tunapoteza kila kitu. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, pale kumepimwa na kuna upimaji wa viwanja, upimaji umefanyika. Sasa wale wavamizi kwanza hawataki watambue kwa misingi ya ule upimaji pale, kwa sababu unakuta kuna mtu amevamia kiwanja hichi kizima na kiwanja hichi amevamia robo. Kwa hiyo wanasema hapana, sisi ututambue kwa kadiri ya namna ambavyo tumevamia. Na jambo la tatu pia, wameweka watu wengi, wanafanya ule mchakato unakuwa mgumu. Kwa mfano unakuta kuna eneo la viwanja 74, lakini wanakuambia hapa kuna watu 250. Kwa hiyo kwa mazingira hayo sasa, wale wenye yale maeneo wakaona kwa hali hii inakuwa ngumu kupata nini? Kupata maridhiano. Sasa mkishindwa kwenye maridhiano, kinachofuata ni kufuata utawala wa nini? Wa sheria. Sasa wananchi wale wao wanataka mkuu wa wilaya awalazimishe wale wenye maeneo wafate matakwa ya wavamizi. Sasa sisi tukasema kwa kuwa wavamizi na wenye maeneo wameshindwa kuelewana, twende kwenye utawala wa nini? Utawala wa sheria. Lakini tukaenda mbali, tukasema mtu angalia wa wananchi wameingiaje ingiaje hapa. Kwa sababu kama nilivyokuambia kuna sehemu unakuta viwanja 74 wanasema tuko 250. Kwa sababu sasa hebu tuangalie wewe umefikaje, ni nani alikuuzia na kadhalika. Hata huo mchakato pia wenyewe hawautaki. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba pale kuna wavamizi na kuna wamiliki ambao wanamiliki maeneo ya kihalali na kisheria na wanalipa kodi za serikali, isipokuwa wavamizi wao wanataka wale wenye maeneo wawaachie wao wachukue yale maeneo ya watu kwa terms zao, kwa masharti yao. Kwa hiyo hivyo ikapelekea kile chumba cha maridhiano kikashindikana. Kwa hivyo ikishindikana, sasa tunaenda kusimamia utawala wa nini? Utawala wa sheria. Kama wewe umeingia kwenye eneo langu, kuna mambo mawili tu. Either uingie kwa hiari yangu kama mimi na wewe tunakubaliana, au mahakama itatoa court order ya kuondoa. Yes, sahihi. Serikali ni haki yake unajua hati na tunatoa sisi serikali. Kwa hiyo sisi tuna wajibu wa kwanza kukusimamia wewe ambaye tumekupa hati kisheria, kwa sababu hati ni document ya kisheria.